Inahitaji tuboreshe elimu, na kwa maana hiyo nitoe wito kwa sekta ya sheria na utoaji wa haki kuangalia namna mtakavyotayarisha wahitimu na kuongeza maarifa kwa walio kazini kuendana na wimbi hili ili tuchume matunda yanayokuja na mageuzi hayo. Na mwenyewe umesema kwamba mmeshaanzisha program, na mimi niseme ziendelee ili tuweze kufanya matumizi mazuri ya haya. Lakini pamoja na hayo, napenda kuzikumbusha Wizara za Mawasiliano na Teknolojia, Wizara ya Elimu na vyuo vikuu vyote kwa tupo katika wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda. Wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu wanahitaji ujuzi mpya, ujuzi ambao ni tofauti na ule wa wahitimu wa miaka 10 iliyopita kama alivyosema Jaji Mkuu hapa. Hivyo wanafunzi wetu watayarishwe kufanya kazi zinazohitaji ujuzi unaolingana na matakwa mabadiliko ya teknolojia.
Sawa, mtaalamu wangu wa blockchain, crypto.
Asante.
Yeah.
Naitwa CPA Sandra Chogo. Nafurahi kusema mpaka sasa hivi nimeandika vitabu viwili vya mapinduzi ya nne ya viwanda.
Aha.
Kimoja kikiwa hicho cha Kiswahili, Jielimishe kuhusu blockchain, mapinduzi ya nne ya viwanda. Na mengi ya kuchangia, lakini nitachangia machache. Cha kwanza, tukiongelea mapinduzi ya nne ya viwanda, wanaongelea zaidi masuala ya unemployment, watu kupoteza kazi. Lakini tujiulize, hawa graduates walio graduate sasa hivi ambao hawakuwa na hii curriculum ya mapinduzi ya nne ya viwanda wanaenda wapi? Kwa hiyo ina maana tukiweza kuwa equip knowledge jamii ya Kitanzania, knowledge ya mapinduzi ya nne ya viwanda, wataziona global opportunities kuliko kulia na unemployment, tutaziona global opportunities. Naweza nikatoa mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi ni auditor, ni auditor wa serikali. Tayari nafanya auditing kwenye mambo ya blockchain, mambo ya Bitcoin. Kwa hiyo tayari binafsi nimeanza kuziona hizi global opportunities. Dada Siana, mimi pia ni daktari wa binadamu.
Tena amesoma Ifakara.
Naomba kuchangia tena kuhusiana na hii human capital kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda. Human capital iliyopo makazini, je, ni kwa kiasi gani tunawa equip na hizi knowledge za mapinduzi ya nne ya viwanda? Kwa sababu tunapoongelea sera, wenyewe ndio watunga sera. Sasa hivi tunaongelea, tunatakiwa to rethink the regulations, to rethink the ethics. Mfano kwa wahasibu tayari, ethics za wahasibu tayari zina reflect mapinduzi ya nne ya viwanda. Lakini pia dada Siana, naweza nikakuuliza swali, tumejiandaa vipi na ethics, medical ethics kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda? Nitoe tu mfano kwenye mambo ya Bitcoin. Bitcoin tayari inavuruga mifumo ya fedha duniani na bado hakuna definition maalum ya kwamba what is Bitcoin. Kama hakuna definition maalum, je, hii Bitcoin ina belong kwa nani na je, regulations zake zitakuwa vipi? Lakini pia kitu kama Bitcoin kinakata cross professionals nyingi, kinakata cross IT, kinakata cross mambo ya banking, mambo ya finance. Sasa bila kukaa chini na kuifanyia kazi hili jambo, ulimwengu wa fedha unaenda pabaya. Labda nimalizie kwa kuomba kwamba nimetembelea mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Arusha na nitaenda Dodoma. Naongea kuhusu mapinduzi ya nne ya viwanda na ajira Tanzania. Swali ambalo naweza nikalileta kwenu ni kwamba je, hawa vijana ambao tayari wana knowledge nyingi kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda kwenye cryptocurrency, lakini hawapo vioni, wako mitaani ila wana knowledge nyingi, tunawatumia vipi hawa vijana kwa faida ya taifa letu? Naitwa CPA Sandra Chogo, mwanzilishi wa BlockTech lakini pia mwajiriwa wa serikali. Asante.
Yeah, Sandra amefanya juhudi kubwa sana nchini kwetu kuanza kuelewa. Mara ya kwanza tumekutana Uganda kwenye blockchain conference, wakati wenzetu walivyokuwa wana form task force ya blockchain, na amekuwa ameendelea kwa spidi kubwa. Nilifikiri atakata tamaa, lakini yeye mwenyewe kama auditor ameendelea kufanya hizo kazi kwa muda mrefu sana, na sasa hivi anatusaidia sana nchini kwetu Kwa kuraise ile awareness. Nafikiri swali tulichukue na unaonyesha umuhimu wa kuwa na task force ambayo inaweza ika speed up kuangalia haya swala hili la viwanda across the sectors. Sio hizi juhudi ambazo wanazofanya peke yake Sandra zimewezesha kubadilisha mitaala kwenye accounting. Kwa hivyo tunahitaji watu kama Sandra kwenye kila sekta. Swali jingine, naam.
Asante mwenyekiti.
Nyinyi wawili.
Mheshimiwa Sichwale, jiandae. Mheshimiwa Amandus Julius, jiandae. Mheshimiwa Butondo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa mambo yote ambayo amefanya kwenye wizara hii, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri pamoja na timu nzima kwa ujumla kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Nipongeze na kuishukuru serikali kwa baadhi ya minara ambayo tumepata ndani ya jimbo la Momba kwenye kata ya Chilulumo, Msangano, Nzoka na sehemu zingine. Tunaomba kuendelea kuboreshewa minara kwenye kata za Kapele, Tungwa, Mkomba, lakini pamoja na kata ya Chitete, ikiwa ni sambamba na kuhakikisha mnatuchepushia mkongo wa taifa kufika makao makuu Chitete. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba kidogo ni kuchallenge in very positive way. Mheshimiwa Waziri, kwenye zile ajira ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, wewe ndiye mtu kwenye wizara hii umebeba ajira nyingi sana za vijana. Kama ukiamua tu kutumia teknolojia in a very positive way. Juzi wakati nachangia kwenye wizara ya Profesa Mkenda, ambayo wizara yake ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini wizara yako ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tukaomba tungepata wizara mpya ya teknolojia ili tuweze kuendana na karne ya 21, ili tuweze kuendana na fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda. Mheshimiwa Waziri, hakuna namna tunaweza tukakwepa jambo hili, ndiko wakati unapotupeleka. Lakini nishukuru sana chama changu cha Mapinduzi. Nataka kurejea kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye sura ya 4 ambayo inasema sayansi na teknolojia na ubunifu, kwenye ukurasa wa 154 ilani yetu ambayo tulinadi inasema hivi: Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa uchumi wa kidijitali ni muhimu katika kuleta maendeleo kwa kuongeza ufanisi katika uzalishaji na utekelezaji wa shughuli mbalimbali na kutoa fursa za kuongeza vipato kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Uchumi huo umeonekana kuwa eneo muhimu katika kuchangia kukuza uchumi nchini kama ilivyofanyika katika nchi zingine za kipato cha kati. Aidha, uchumi wa kidijitali unarandana na mapinduzi ya nne ya viwanda, yani manake fourth industrial revolution, yanayokuja na ambayo hayaepukiki. Hivyo basi, CCM itaendelea kusimamia serikali kuhakikisha kuwa teknolojia mpya za kidijitali zinatumika kuongeza ufanisi katika sekta za uzalishaji na kuepuka madhara yanayoweza kutokea. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kinaelekeza yafuatayo. Yako mambo manne, lakini naomba niende kwenye jambo moja la muhimu. Kuimarisha kituo cha utafiti. Hapa Mheshimiwa Waziri umekwama. Kuimarisha kituo cha utafiti, ubunifu na uendelezaji wa TEHAMA, ikiwemo kujenga uwezo wa kuongeza matumizi ya teknolojia mpya za kidijitali na artificial intelligence. Mheshimiwa Waziri, yuko msanii wenu pale Diamond. Muulize ameshapeleka kazi zake kwenye NFT? Bado. Vyote hivyo ni vitu vya muhimu. Ni msanii wetu, ilibidi tulinde kazi zake NFT, kazi zake ziende hapo ambapo kazi zake zisije kupata huko madhara. Mheshimiwa Waziri, blockchain technology, kwa research ndogo ambayo nimefanya hapa kwetu Tanzania, kwa mambo madogo ambayo nimefuatilia, kwa mfano namuuliza mtu, unajua nini kuhusiana na blockchain technology? Unajua nini kuhusiana na digital currencies? Unajua nini kuhusiana na cryptocurrencies? Mtu anakuuliza, kwa mheshimiwa, nikitaka kujiunga kwenye Bitcoin nafanyaje? Yaani swali hili does not make sense. Yaani sasa mtu ananiuliza kwamba mheshimiwa mbunge, najiungaje kwenye T-shilling? Yaani mtu anajiungaje kwenye T-shilling? Yaani Tanzania shilling hela yetu, mtu anajiungaje? Digital currencies, blockchain technology ni teknolojia kubwa sana ambayo Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yetu imesema tuboreshe kitengo cha utafiti. Mheshimiwa Waziri, Kipindi akiwa kakaangu Ndungulile kwenye wizara yako, nilisha kumfuata sana kidogo kuhusiana na mambo ya PayPal. Kila wakati nilikuwa nachangia. Akaniambia tunaendelea kufuatilia dada, tunafuatia, tunaongea na watu wa BOT. Siku moja nikamwona tena kakaangu Ndungulile amekuja hapa anauliza mambo ya PayPal. Sasa nikashangaa. Huyu tena kakaangu alikuwa ni waziri. Sasa tena amekuja kuuliza. Kwa unaweza ukaona utafiti huu Mheshimiwa Waziri ungekuwa umekusaidia, umekaa vizuri na watu wa BOT. Tunatamani kuona teknolojia tunazozipata zisiende tofauti na kazi zetu ambazo tunazifanya na taratibu ambazo tumejiwekea kwenye nchi yetu. Lakini tayari kama kungekuwa kuna utafiti tungejua namna ya kuaccept PayPal kama ni njia ya kulipa na kulipwa. Huko nje sisi PayPal watu wetu hapa Tanzania wanalipa hela zao zinapitia Kenya, zinaishia huko. Why not us? Yaani nini ambacho Kenya wanatuzidi ambacho sisi hatuna, ambacho hatuwezi kuadapt? Nini ambacho South Africans they have sisi hatuwezi kuadapt tukawa nacho? Mheshimiwa Waziri, kwa sababu muda ni mdogo, nikuombe sana. Blockchain technology si teknolojia ya kuidharau, ni teknolojia ambayo ina mawanda mapana. Huko ndani kuna watu wa mambo ya sheria, mambo ya smart contract. Huko mambo kuna mambo ya watu ambao wanahusiana na mambo ya ardhi, kuna vitu huko ndani kuna mambo ya NFT ambayo ni mambo ya watu wasanii kwa ujumla na hata waigizaji wetu. Yaani viko vitu vingi sana. Na Mheshimiwa Waziri, kama ukiamua tu kuikumbatia blockchain technology vizuri kwa lengo zuri, bila kuasili mila na desturi zetu, nataka kukwambia Mheshimiwa Waziri, inaweza ikawa ni wizara ya mfano ambayo itatoa ajira nyingi sana ambayo imeandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri, wapo maprofesa kadhaa kwenye nchi hii ambao wameandika maandiko kuhusiana na blockchain technology. Kwa nini tusikuombe ukae nao? Lengo tunataka jamii ijue. Mara nyingi wananchi wamechukulia hivi. Kwa mfano, kuna siku moja kuna mtu akawa ananiuliza blockchain technology ni nini? Yaani nikaona anafananisha ni kama mtu umwambie mtoto mdogo nataka kuwa mwanasiasa, aseme mimi sitaki mambo ya kutukanana kwenye mikutano, mimi sitaki kuwa mwanasiasa. Lakini siasa sio hivyo. Siasa ndio tuko hapa sisi wabunge tumekutana, sisi ni wanasiasa. Kwenye siasa ndio tunampata Mheshimiwa Rais, kwenye siasa ndio tunampata spika wa bunge, kwenye siasa ndio tunampata Mheshimiwa Zungu, kwenye siasa ndio tunapata baraza la mawaziri, kwenye siasa hapa ndani tulipo bunge ndio tunapitisha bajeti, ndio tunatunga sheria, ndio tunatetea mambo ya wananchi. Kwa hiyo yule mtu ameiongelea siasa kwenye ka negativity kadogo, yani tone drop, yani drop of water kwenye kundi la bahari, ndio ameongelea siasa. Kwa mtu anaposema Bitcoin ni wizi, sijui ni pyramid, yani ni kama mtu aseme mimi sitaki internet kwa sababu wanaonyesha pornography. Si sawa. Internet inafanya vitu vingapi? Hayo ni madhara madogo ambayo yanatokana na kuwepo kwa internet. Kwa kuwepo kwa blockchain technology, ni teknolojia lazima ambayo itaambatana na challenges nyingi tu ambazo hatuwezi kuziepuka. Lakini unapoongelea blockchain technology na vitu vilivyoko ndani yake, ni jambo kubwa, ni jitu kubwa. Mheshimiwa Waziri, nenda basi hata kana timu yako, pitia hata vitu vichache tu, mambo ya coin market. Yaani ingia tu hata kwenye ile website Coin Market Cap. Angalia pale, hebu angalia zile currencies zote. Hivi kweli watu wote wale wanaweza wakawa ni wajinga wamekaa? Tamani hata kumfahamu who is Satoshi Nakamoto, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, huko tunakoenda, Biblia yenyewe imeandika hakuna namna tutakavyokwepa kuja na one currency. Ndiko huko tunakoenda. Hakuna namna mabenki yatakwepa hilo jambo, ndiko tunakoenda. Mheshimiwa Waziri, kizazi chetu ndio hiki hiki unavyotuona. Miaka 20 ijayo ndio tutapata rais hapo, ndio tutapata waziri mkuu hapo, ndio tutapata viongozi wakubwa hapo. Kwa hichi tunachokishauri muda huu, hatutamani kupitwa. Hebu angalia sasa hivi tulivyopokea internet, angalia internet ambavyo inatusumbua. Tulichelewa kutunga sheria ambazo zifanane na wakati tulionao. Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakamtukana hata Mheshimiwa Rais. Hatujawahi kuona hata mahali wanashtakiwa kwamba walimtukana, na wapo wana challenge. Tunaona watu wanatukana viongozi mbalimbali, matusi mengine makubwa. Tunaona watu wanaandika vitu vya ajabu, wanaposti vitu vya ajabu ambavyo viko nje na utaratibu na mila na desturi zetu, lakini hatuna sheria ambazo zinawabana kwa sababu Tuliacha internet ikatutangulia kuliko sisi.
Asante.
Kwa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, boresha utafiti kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema, na kama itawapendeza kama serikali, tunaomba tupate wizara ya teknolojia.
Asante. Mheshimiwa, malizia sekunde, nishakwambia asante, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Mengine.
My name is Dr. Elias Kasonso from Blockchain and Cryptocurrency Ventures Limited. It's a registered company to provide public education on blockchain and cryptocurrency in Tanzania. And you can access some of our resources at www.bcv.co.tz. My contribution is straight on regulations and the risks. About regulations, we know the rule of the game in the world that technological advancement always starts, then regulations follows. So it is innovate, then regulate. Innovate, regulate. We cannot say that set regulations and then innovate. That could not be possible. And if that was it, then we would still be in the early Stone Age. So what I want to commend to the regulators or central banks of our country is to allow this technology to proliferate or to thrive and set regulations that will allow guys and the young people to like make ventures in this area. I have an advice from the World Economic Forum, which is an international body. It advises on the four approaches of setting up regulation. The first one is the wait and see. This says that as a country, you can allow the technology or this blockchain technology to make operation in the country while observing the risks that can affect the consumers. This is one of the methods adopted by Brazil already, that the technology is taking a very big step in there. The second approach is public-private partnership. We have that discussed a lot since yesterday on the issue of digitalization, how the private sector can play part. It states that countries can set regulations, but working closely with the private sector. Singapore has taken this approach. The third approach is comprehensive regulatory
Wewe ulijuaje kwamba hichi kitu kitakuwa ni gumzo, kitakuwa kitu kikubwa mpaka ukatumia nguvu pamoja na rasilimali zako kusoma?
Hilo swali hakuna wewe kuniuliza, lakini you are very very tricky. By the way, nimejua huu mfumo tangu 2017. Na unajua katika kusoma mimi nilikuwa nafanya kazi, baadaye nikaacha kazi. Kwa hiyo natafuta kwenye mtandao ninaweza kufanya nini ambacho kinaweza kikaniingizia pesa kwa kutumia mtandao. Ndio nikakuja nikakutana na mambo haya. Kwa hiyo yakanipa interest kwa sababu mimi ninaamini katika teknolojia kwamba kadri tunavyokwenda mbele ndivyo kwa sababu huu ni ulimwengu wa nne wa viwanda, fourth industrial revolution. Kila tunapokwenda kila kitu kinakwenda kuwa automated. Na ukiangalia katika teknolojia zote, artificial intelligence, machine learning, IoT, Internet of Things, ni kama blockchain ni baba yao kwa kufanya automation, kwa sababu jinsi blockchain inatunza data au taarifa ni kwamba ikishathibitishwa kwamba huu muamala uko sahihi, huwezi ukafuta wala huwezi kuedit na huwezi ukahaki mfumo. Ndio maana Bitcoin imekuwepo, huu ni mwaka karibia 12, haijawahi kwenda chini. Kwa sababu gani? Mfumo wake unavyokwenda ni kwamba watu wengi wanahusika kuweza ku maintain ile ledger. Sasa Kiswahili sijui kwamba hapa kwa mfano kwenye kituo chenu kuna taarifa mbalimbali mnatumia na email, mnatumia na vitu vingi vipindi. Pale zinapotunzwa ni kwenye server. Kwa hiyo mtu anaweza kaingilia server akaweza kufanya chochote. Lakini kwa mfumo wa blockchain ni kwamba tunakuwa tuna server lakini tumezitawanya duniani.
Na usalama wake ukoje? Kwa sababu umesema haimilikiwi na mtu, hakuna mtu kati.
Kuna mambo ya kitaalamu sasa ambayo tunaita protocol. Kuna protocol ambayo kila mtu anayetaka kuhusika lazima uifuate. Na hata aliyeanzisha huyu anayesemekana Satoshi hawezi kuibadilisha hiyo protocol kwa sababu ukishairun ni non reversible. Kwa hiyo ili uweze kuiangusha chini hiyo protocol lazima ushawishi watu wengine wanao maintain. Sasa hivi ukiangalia mfumo wa Bitcoin, watu wana maintain network wako zaidi ya 20,000 duniani. Na watu hawa hawajuani.
Naam, umeeleza usalama wake. Wewe umekuwa mtu wa mapema zaidi, umesoma,
Imewakumba Watanzania wengi, na wengi wanapenda kusikia tu naweka ngapi natoa ngapi, ila hawatake trouble kusoma. Na usiposoma mwisho wa siku utapoteza. Nimeandika hiki kitabu kina maarifa mengi. Ukimwambia Mtanzania anunue hiki kitabu ni gharama kidogo 50,000, lakini hayuko tayari kukinunua na asome. Yeye anakuambia Mimi niambie tu naweka ngapi, kesho natoa ngapi.
Natoa ngapi?
Lakini mambo hayaendi hivyo katika ulimwengu wote. Hakuna kitu cha thamani kinachopatikana kirahisi namna hiyo.
Naam, na hamasa ya Watanzania ikoje kuhusiana na masuala haya
Ni kubwa kwa sababu kadri tunavyokwenda mbele, namna
ukilinganisha na nchi nyingine ambazo unafuatilia?
ni kubwa. Ukiangalia kwa mfano mfumo, tuna mfumo unaitwa peer to peer transaction, yani mtu kwa mtu, kwa sababu kwenye hii miamala kuna miamala aina mbili. Kuna muamala wa fedha kidijitali kwa fedha kidijitali na muamala wa fedha kidijitali na hela local currency. Kwa hiyo mtu anaweza kafanya fedha ya kidijitali na fedha ya kidijitali, lakini anataka hela za Kitanzania. Anafanyaje? Anaingia kwenye mfumo ambapo kuna watu wana exchange hela ya kidijitali na hela ya Tanzania. Sasa ukiangalia katika mabadilishano ya hela ya kidijitali na hela ya Tanzania, hela ya local currency ambayo inafanyika Afrika na duniani, Tanzania ni nchi ya nne duniani, nchi ya nne ikiongozwa na Kenya.
Nchi ya nne duniani, kwa hamasa ni kubwa.
Hamasa ni kubwa kwa sababu watu wengi wanafahamu. Kuna namna ukielewa, kuna vijana wametajirika, na ndio maana tumekuwa tukihamasisha kwamba ikiwezekana, kwa sababu movement ni kubwa, nchi zingine zinafanya regulation, basi serikali jitahidi kuregulate. Unajua ukifanya regulations unawapa watu waweze kujua nani mwizi, nani tapeli, nani anafanya ambavyo sivyo, lakini pia elimu itakuwa ni kubwa.
Na serikali unafahamu ipo kwenye huo mchakato kupitia Benki Kuu.
Exactly. Na nimeona wakifanya mchakato wa Central Bank Digital Currency ambao ni sarafu ya kidijitali ambayo inakuwa issued na serikali na central government. Na nchi nyingi ziko kwenye huo mchakato, na sijajua Tanzania wanafanya fanyaje, lakini ukweli ni kwamba ili uweze kuelewa Central Bank Digital Currency lazima uanzie kwenye cryptocurrency, lazima uanzie kwenye Bitcoin, kwa sababu Bitcoin ndo founding father wa protocol, na hivi vitu vyote ni habari ya protocol. Yani inakuwa kuwaje mpaka hela zinatoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine bila double spending, bila kuibiwa, bila kutuma hela ambayo hauna. Vitu vyote hivi aliyetengeneza mfumo ni Bitcoin. Na Bitcoin sio kahela tu, ni mfumo wa malipo.
Shukrani sana Kabenda, tutakukaribisha siku nyingine. Leo muda ni ukuta. Na mtazamaji alikuwa ni Kabenda ambaye tulikuwa tunazungumziana kuhusiana na swala hili la sarafu za kidijiti pamoja na blockchain, na siku nyingine tutamtafuta kuweza kuelezea swala hili kwa undani zaidi. Na kufikia hapo ndio tamati ya Kioo kwa siku ya leo.
Really? Okay. Okay, thank you very much. Hello.
Hello, Daniel.
What's your name? Daniel, tell us, how would you like your future to be?
I would like my future to be in investing in Bitcoin
Okay.
because I'm interested in Bitcoin ever since I was young. I fell in love with how technology is so exquisitive. So when I started growing up, I started realizing that you can make money from an app with your phone. So then I started realizing also my brother uses these apps to get money by trading. And then it got me thinking, if I grow up, why can't I do the same? Yeah.
Okay, kwa hiyo ni vitu gani ambavyo unafanya sasa hivi ili uweze kuja kufikia hiyo ndoto yako ya kuwa kwenye technology, especially kuwa na app yako?
I have to study math a lot. I need to know a lot of statistics because when you have these apps, they are really talking about statistics where you're going to get a lot of loss in the beginning, but if you strive harder, you're going to get a lot of profit, like at least even $1 billion.
Una simu sasa hivi?
Yeah.
Unayo?
Yeah.
Unatumia kufanya nini?
Me personally, I see social media, some people who are making me confident to start my own business at a young age.
Nani anakuinspire?
There's this American called Andrew Tate.
Why?
Yeah. He started from a young age. He didn't, he had like at 12.
Oh, really? Like how old? And how old are you?
I'm 13.
Okay.
He had a disorder, so he couldn't really study much, but he was very interested in technology, and then he was experiencing his life about how he used to get a lot of complaints from his parents about how he's a failure, but he never gave up, and he kept on thriving until high school. He dropped out and he started his business through cryptocurrency. Now he's a billionaire.
Very good. Okay. Interesting. Hello.
Maendeleo haya yameleta mambo mengi duniani. Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya fedha, tumeshuhudia kuibuka kwa sarafu mpya zinazotumika kwa njia ya kimtandao, yani blockchain au cryptocurrency.
Najua bado nchi nyingi ikiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo. Hata hivyo, wito wangu kwa Benki Kuu ni vyema mkaanza kufanyia kazi maendeleo hayo, kujitayarisha tu, kukaa tayari. Yakija yakitukamata, yasitukamate hatuko tayari, kwa sababu tunaweza sisi tukaona bado hatuko tayari, wananchi wetu wakatutangulia katika hizo system, wakaanza kuingia huko nchi za nje, na wakiingia huko bila shaka yatakuja huku kwetu. Kwa niombe tu Benki Kuu ijiweke tayari kwenye mambo hayo. Hata